Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wekeni mambo yenu, wekeni mambo yenu vizuri, mimi niko hapa.
Mbona umekaa pembeni?
Sawa, mko tayari?
Bado. Tokwenda.
Anayeshika laini kwa ajili yenu nani?
Alafu unaoje?
Wote mshika kwa ajili ya wenzio.
Alafu
Jamani, msinivute sana sura, nishachoka. Tuendelee. Ulizeni maswali yenu mawili tu, msiniulize maswali ya exit tafadhali. Hatutaweza kujibu.
maswala X hapo.
Siajuksi.
Basi Shilole, simama vizuri hivi.
Okay, Shilole bana, leo kwa mara nyingine kama kawaida yako umelamba dili nono, tunaweza kusema hivyo.
Ehe.
Kwa ufupi tu.
Romi.
Yes, nawasikiliza.
Kwa ufupi kuhusiana tuna hii dili ya ambayo umelamba.
Kwanza nashukuru sana Mungu kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwa balozi wa makampuni tofauti tofauti, na leo hii nimekuwa balozi tena wa GSM Coconut Cream. Ni nazi ambayo iko mtaani na inafanya vizuri, nazi yake ni nzuri sana, that's why niko hapa.
Okay.
Yes.
Lina thamani gani hii dili?
Eh?
Dili ina thamani gani?
Hela nyingi. Sasa unafanya masaa GSM kampuni kubwa kabisa, nadhani itakuwa ni hela ndogo kwa unavyoangalia.
Zaidi ya milioni 100 labda.
Of course.
Zaidi ya milioni 100.
Kwa mfano Instagram ukipost wanaangalia watu zaidi ya milioni 6.
Yeah. Yes.
Hebu hakikishie utamu na ubora wa hii nazi.
Kiukweli nazi yetu ya GSM Coconut Cream ni ina ladha nzuri hata kwenye chakula chako unapopika. Na vile vile sisi nazi yetu ina mils 200 kuliko na nazi zingine zozote, na ina ladha nzuri sana. Nitawapeni mkaijaribu. Yes.
Umezungumzia kwamba inarudisha hata wale walioachana. Wewe pia umeachana na Uchebe. Itamrudisha Uchebe? Si ndo nazi umesema kwamba
Kule nilishatoka, haitawezekana. Ni sawa sawa na gari liko kwenye mlima unataka kulazimisha kurudisha chini. Hii ni ngoma imevuta and black.
Aha.
Tuendelee.
Imekuwaje rahisi hapo kupata GSM Coconut Cream kwa
Kina mama jiko hili.
Kwa sababu wengi wanaona ambavyo nafanya kazi na makampuni tofauti, impact yao inavyorudi kwenye kazi zao, so wakaona kunitafuta na mimi nifanye nao kazi as a mama, nafanya vizuri kwenye jamii na vile vile jamii inanielewa, ninachokisema ni cha ukweli.
sababu
Kwa hiyo mimi vitu kama hivi ambavyo unaweza kuvishiriki vya nazi ni sehemu ambayo mimi niko navyo, si ni mpishi, napika, najua ni kitu gani kizuri. That's why wakanichagua mimi.
una muda gani umeanza kuitumia hii GSM Cream Coconut?
Sasa hivi nina kama mwezi mzima. Yes, na ni shuhuda wa hilo. Yeah.
la mwisho Shilole, kwa sababu ukikaa na umbea unaumiza.
Uliza wewe, wengine watauliza tena. Uliza.
Haya bana, umejaribu kumtafuta Snura kuweza kuweka mambo yenu sawa kama binadamu.
Sina tatizo, nilishalimaliza siku ile. Mimi huwa nikitoa jambo nimemaliza. Sumu yangu iliisha hapo basi. Kuna swali jingine? Sina mambo mengine tena kuzungumza kuhusu hilo jambo. Ehe.
Watu wanasema umemkosea pale, sio sehemu sahihi.
Wewe tulia wewe. Mwingine wa mwaka mzima. Yes.
Tunaona mashabiki wengi sana Kariakoo na mgahawa wako umefunguliwa kule Uwani. Ina mpango wote kuja kufungua mgahawa labda huko Kariakoo?
Yes my dear, nina mpango, nishapata flame ya kufungua Shishi Food hapa. Kwa hivyo mpaka mwezi wa 8 mwishoni tutakuwa tuna Shishi Food Kariakoo. Yes.
Kwa bei zitakuwa ni zile zile?
Bei zetu ni reasonable. Huku tunajua tena nyumbani lazima tuweke vitu ambavyo vinaendana na wao.
Ndugu yake.
Kwa hiyo 5,000, 4,000 mwisho wetu ndio tutakuwa huko hapo. Lakini unapata kile kilicho bora.
Bado.
Mwenye swali jingine.
Baba Levo leo
Shilole, wewe ni mpishi.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuna imani kwamba kuna tenda nyingi ambazo zimekuja kwako kabla ya kuja hii hapa.
Tuharibu.
Mpaka unapokea hii, ulikuwa na tenda ngapi ambazo umeachana nazo na ni kwa vigezo gani?
Mikelele. Nyi wanangu ujue.
Kwa kweli walikuwepo watu wengi, lakini mimi naangalia kitu ambacho kilicho bora.
Mimi siwapigi, naongea taratibu.
Na vile vile naangalia mkataba ambao uko una manufaa gani na mimi.
Wewe mimi nipo kazini hapa, wewe vipi?
Yes, ndio hivyo.
Bonda kanyesi yote tunda.
Yeah.
Yeye
hapo afadhali.
Kuna mwingine nadhani tumemaliza.
hatari mdogo wangu.
Asanteni na washukuruni sana. Twendeni Shishi Food tukapate lunch.
Unavaa vidredi kaa chai.
Nani? Mama kaa katikati ya Baraka.
Kukata hii.
Kaa katikati ya Baraka. No, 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 katikati ya Baraka. Katikati ya Baraka na Alan. Nyie GSM bwana mnafuatana fuatana sana, mama ntilie vipi mnaachaacha bwana? Sogeza kidogo. Ehe. Subiri kidogo nikae niwaangalie kama mmekaa vizuri sasa. Alan, Shishi angekaa upande. Hebu ngoja. Nataka Alan akate. Nataka Alan akate.
Alafu wewe nani mama yule akishikilia amesaidia na wewe umeshikilia upande huu kwa pili. Umeona? Au wewe unataka ukate? Sawa, sawa, hamna shida. Haya, sawa. Sasa mama huyo akushikie hivi. Sikia. Hata yeye anaweza ukampa mama hivyo. Naam. Mama shikilia kidogo hapo. Hivyo hivyo. Yawa. Ewa.
Zoezi hili hapa.
MC
Bwana Shishi Baby, kazi kwako. Kwa mujibu wa GSM, wewe ndio balozi, maliza hiyo shughuli. Bwana, makofi kwake. Kupatwa rasmi, wafungulie Shishi Baby.
Shishi unaweza kufungua afu ukagaia kina mama moja moja ili waweze kuonyesha waandishi wa habari kuwa GSM Coconut Cream ni kitu gani?
Yeah. Umeona?
Ina utamu gani? Ewa, sijui ndugu zangu leo. Alan, ndugu zangu vipi leo tuondoka kapa?
Patie Shishi Baby zawadi hizo.
Naam. Zawadi mama
Waandishi wa habari waliooa wapo, lakini humo mabachela kibao.
nawajua mimi. MC, nina rafiki yangu hapa.
Nimemwona.
Najua imeendea.
Bacha la muda mrefu sana.
Zoezi linaendelea, halafu wanangu tunaendelea kupata burudani, bado tupo sana. Mzee wa Bwaksi yupo kwa ajili ya kukupa burudani, sio endelea kutulia. Mzee wa Bwaksi yupo, ametulia kwenye pila lake kule.
Alan chukua. Alan na wewe inabidi na Baraka mchukue coconut moja moja tafadhali, kwa sababu kuna picha hapa ambayo itapigwa. Ewa.
Ya GSM Coconut inapatikana madukani kote kwa muda wowote bila kukosa. Na vile vile tunakaribisha mawakala wote ambao wanataka kufanya biashara na GSM Coconut, wote mnakaribishwa. Asante.
Na vile vile kumbukeni tu nimelamba dili nono. Jamani, sio mchezo. GSM ni kampuni kubwa, sio ya kitoto, ina vitu vingi.
We muona
Leo tuko kwa ajili ya nazi. Next time tutaambia tuko kwa ajili gani. Tuna vitu vingi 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 mno. Tunaanza kutamba na nazi sasa. Wewe mtu ambaye unanifuatilia katika peji yangu ya Instagram, mitandao yangu ya kijamii, wewe ukiwa unapika tu nazi, I mean ukiwa unapika chakula umetumia nazi hii, wewe nipigie tu selfie, unakutana na boksi zima lina nazi 24 na kupatia kama lilivyo ili hapa. Popote ulipo, ukiona tu bango lina picha yangu nimeshika nazi, piga picha, tag me, tag GSM, I mean tag GSM Tanzania, unaweza kuletewa mzigo wako popote ulipo. Jamani, tuko vizuri. Kuna yote mwenye swali kabla sijaenda kuzindua nazi yangu?
waandishi wa habari, kuna mtu mwenye swali?
Bei elekezi, naomba tumwachie mwenyekiti.
Nashukuru bei elekezi ya GSM Coconut. Ukienda leo kuna ofa, lakini ukienda dukani utapata kwa shilingi 2500.
MC, una chochote?
Naam, mimi sina chochote zaidi ya kusema kwamba shughuli hii iendelee.